Kufa, kutoka kaburini, kufa, mpaka raha ya dunia mtu ondolea, tungo hatuna raha. Saa zote tutafikia habari ya kufa na kutoka kaburini. Lakini kwa hakika msingi wako wewe kuipata hii dunia ni huko kufa, na msingi wako wewe kuipata hii dunia ufurahike nayo ni huko kutiwa kaburini. Lao ingekuwa hakuna kufa, basi ungekuwa huko wewe. Kila ambaye hakufa wala hatakufa ni yule ambaye hako, na kila aliyoko ni yule aliyeambiwa ana siku yake ya kufa na kuingiwa kaburini. Basi ilikuwa kile kitu ambacho ndio sababu yako wewe kupatikana, ukiseme kila saa, ukikumbuke kila saa, maanake ndio sababu ya wewe kuja katika huu ulimwengu. Ndio mwenye Tabaraka akasema, ma lihayin qattu buqya, hakuna aliye hai ambaye atabaki. Maadamu wewe uko hai, wewe hutabaki. Na ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, hal ata ala linsani hinun min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura, kwani huu mwanadamu hakumbuki kuwa ulikuja wakati alikuwa hajajulikani kama atakuwako au hako. Sasa wewe ukiwako ni ufurahikie kuwako na ujitayarishe kwa siku ambayo utakuwa huko. Hata katika maisha yako ya dunia, ukituma, ukienda mbio, huwa wafurahi na vile vile wafurahi na furaha utakaoipata kwa hivyo ulivyovituma. Basi vile vile ilikuwa taka uwe huna raha na ukose raha kwa yale unayoyafanya ambayo yatakukosesha raha katika hii dunia. Na kwa hakika hata huyo atakayekufa kwa kuona amekufa pia mbahatika. Kuna wengine washakufa kabla ya kufa na watembea, kumbe wamekufa. Wengine ni makaburi yanayozunguka humu, maanake hakuna faida yote ipatikanao kwako, huna mema yote ufanyayo. Yule aliyekufa akishakufa hakuna zuri lolote lipatikanalo kwa aliyeko hai. Sasa wewe ikiwa uko hai hakuna yoyote apataye zuri kwa kuwa wewe uko hai. Wewe si ushakufa hivyo? Basi wewe unkufa kabla hujafa. Basi usife kabla hujafa. Kufa wakati wa kwa kweli sasa wafa, kila mtu ashuhudie kwa huyo fulani ankufa. Na wale waliokufa kabla ya kufa wala hawajahesabiwa katika waliokufa, wahesabiwa katika hai, ndio wengi. Ni kidogo wale waliojivunia kwa kuwa wako hai hawajafa, na wakawa kweli wako hai hawajafa. Lakini kuna wengine maskini wafurahika kwa kuwa wao wako hai hawajafa, kumbe ile furaha yao wafurahikia huko kufa, maana hawaleti faida yote katika dunia. Faida yako wewe ya kuwa katika ulimwengu si faida yako wewe binafsi, kwa kuwa wala, wavaa, wanwa, walala, hiyo sio faida yako. Faida yako wewe kwa katika ulimwengu ni ipatikane faida kwa asiyekuwa wewe. Yule asiyekuwa wewe apate faida kutokamana na wewe, ndio wewe sasa utakuwa kwako hapa katika ulimwengu kuna faida. Lakini ukijikuta wewe bidii yako kubwa ni kutuma kwa ajili yako wewe na watoto wako wanaokuhusu tu, basi hujaleta faida katika dunia. Na ndio wakati tulionao sote tulio katika dunia, kila alio katika dunia raha yake kuona ana kipato cha kumhusu yeye, cha kumtosha yeye na wale ambao walazimika kuangaliwa na yeye. Hiyo ndio furaha yake. Lakini katika vile alivyovipata akaona kuna wengine katika viumbe vya Mwenyezi Mungu wapata manufaa kwa vile alivyopata, hiyo haimjalishi wala hana haja nayo. Tena wale ambao watakuwa na watakana wapate vile alivyopata ni yeye na mkewe na watoto wake. Baba na mama hawamo pia. Yule mama na baba ambao wewe ndio sababu yako kuja katika pato lako, huweki katika alama au katika hisabu wa kuwa wao wahusika na vile ulivyopata. Ambapo Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema baada ya kwa mtu mmoja alikwenda kwa Mtume kumwambia, mamangu, babangu wana wajibu wowote mimi wafanyie kuhusu mali yangu na mimi mwenyewe?
Mtume akamwambia, anta wa maluka li abiki, wewe na mali yako ya babako. Na hii ndio sababu kwamba mwanadamu akifa inqata amaluhu illa min thalath, katika hao watu watatu, katika vitu vitatu, mmoja ni waladun salihin yad'u lahu, yule mtoto wako, maana kuambia akikuombea dua yako enda moja kwa moja, ni kwa sababu wewe ulitoa juhudi na nguvu na bidii ya kumtengeza yule mwanadamu mpaka akawa ni waladun salih, akawa akikuombea dua yafika moja kwa moja. Sasa na yule ambaye si wako pia, lakini wewe ulimtolea juhudi. Iko siku moja alikuwa anandaa, wewe uko nyumbani, wala ukamkumbuka ukampelekea chakula. Iko siku moja alikuwa mgonjwa, wewe ni mzima, ye hakuhusu, lakini ni binadamu, ni mtu wa la ilaha illallah, ukahuna raha wala hufurahi kwa afya yako nzuri ulionao baada ya kumwona mwenzio ni mgonjwa, kwa hivyo ukaenda mbio kumtibu. Wewe ulikuwa na mtoto wako wamfundisha, lakini ikawa hujaridhika wala hujaona raha kwa kuwa umemsomesha mtoto wako dini au dunia, kwa sababu kuna mtoto wa jirani yako hali yake ni mbaya, ameshindwa kusoma. Kwa hivyo kawa huna raha hii kwa sababu ya dhiki ya yule, ukawenda bidii kumlipia fee, kumsomesha madrasa, kumnunulia vitabu, kwa kumwita haswa. Huu ndio Uislamu na huu ndio uhai. Watu walio hai ni wale walio hai wadhikika kwa ndugu zao walio hai. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, mbora wa watu anfa'uhum linnas, mbora wa watu ni ambaye yeye anufaisha wengine. Na ndio sisi tukaambiwa umma bora, kuntum khaira umma ukhrijat linnasi, sisi ni umma bora kwa sababu tuntolewa tuwe twadhikika na ya watu. Sio udhikike kwa yako, yako lazima udhikika nayo, kwa huna ndaa, huna namna, lazima ende mbio ule. Hii si daraja hii, hii ni daraja ya mnyama, si daraja ya binadamu mwenye la ilaha illallah. Maana hata mnyama hatakubali kukaa na ndaa, lazima atoke kutafuta chakula. Wewe leo wajifakhiri kwa kuwa ati wapata chakula na una akiba nzuri na wasomesha mtoto wako, ni fakhri kwako wewe? Hiyo sio daraja yako, hiyo ni daraja ya watu walioko chini. Daraja ya watu walioko juu walio hai ni wale ambao wasikitikia wengine na wajitolea kwa ajili ya wengine. Saa zote waona mwenzio ni bora apate kile ulichopata wewe, pengine wewe ujinyime kile ulichopata wewe umpe yeye. Na ajabu, kila ukitoa Mwenyezi Mungu akupa. Lakini leo ulimwengu umekosa baraka. Baraka si habari ya kupata bwana. Baraka ni ile kitu kaweza kuenea kwa kila mtu akapata, ndio baraka. Wewe ukiwa wapata wewe tu, chakula chako, pesa zako hazina baraka hizo. Wewe Muislamu, uzuri wake ulifanya lolote lina maana makubwa na faida kubwa ambayo yarudi kwako, si kwa Mwenyezi Mungu. Wewe ukitoa pesa ukamsaidia yule mgonjwa, thawabu unazozipata kwa kuwa umemsaidia mgonjwa ni kubwa sana, hata ashinde zile thawabu za kujilinda wewe mwenyewe, kujiondolea maradhi wewe, thawabu zile ndogo, zile thawabu lakini ndogo zile, kubwa ni zile za kumfanya yule aliye mgonjwa naye apate afya kama yako. Na hapo ndio utakuwa kweli wewe umo ndani ya Uislamu, umo ndani. Kuna wengine wako nje ya Uislamu lakini wajiona wamo ndani ya Uislamu. Wewe uko ndani ya Uislamu vipi na shida ya mwenzio si yako? Wewe uko ndani ya Uislamu vipi ugonjwa wa mwenzio si wako? Wewe uko katika Uislamu kinamna gani ikiwa linalomtia dhiki mwenzio wewe halikutii dhiki? Wewe uko katika Uislamu na aina gani ndani ya Uislamu, na ilhali wewe dhiki yako saa zote na raha yako ni kumsema mwenzio aliyevundikiwa. Umemwona fulani amvundikiwa bwana, wacheka furaha. Kuvundikiwa yule ndio mvundikiwa wewe, wewe na yule ni kitu kimoja bwana. Hii kuzaliwa huyu mwanangu, yule ni mjukuu wangu, yule nani, hii ni watu tu wajuane. Lakini Waislamu wote, mwenye Mtume asema kaljasadil wahid, kama mwili mmoja.
Hauwezi mwili mmoja huu kiumie kidole alafu usipate habari kama waumwa na kidole, ati kipate habari kile kidole chenyewe ndio chaumwa, lakini wewe mwenye kidole huna habari. Haiwezekani hapo. Sasa kila Muislamu akuhusu wewe jambo lake, pale ukifanya lako na lake walikumbuka. Bali wale waliopata daraja ya juu kabisa waliyasahau yao kwa kuona shida za wenzao. Mtu anayejiwa na mgeni ndani ya nyumbani kwake na ajua kilichoko hakimtoshi yeye na mkewe, mgeni ankuja usiku, akiingia ndani mkewe amwambia, wewe wamkaribisha mgeni atakula nini? Na chakula hichi sisi wawili hakitutoshi. Mume amwambia, la, kitatutosha na mgeni kitamtosha, wewe pakua. Akipakua, kisha kupakua kiweka sahani pale, vap, anaizima taa bila yule mgeni kujua, na ajifanya iwala, kumbe amwata mgeni iwala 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 iwala, mpaka akisha ajua mimi ninashiba, shiba wewe ninashiba. Watu roho zao namna hiyo. Sasa ikiwa mimi na wewe yanayokutia dhiki wewe, mimi hanti dhiki, sisi kweli tulikuwa tuweza kushika upanga tukaingia katika maaraka hawe maaraka tu Badr au Uhud au Mutata au Khandak, tungeweza kuwako sisi huko kweli? Tungeweza vita hivyo? Na hali wenda wajua naenda kufa na la na wenda pale, mpaka vijana walikuwa wadogo umri wao walikuwa wakijifanya warefu ili wakubaliwe kuingia katika vita. Wakirudishwa mtu aenda kwa vidole kusudi onekana ashafika wakati, ana hamu ya pepo, ana hamu ya kufa kwa ajili ya dini, sio kufa kwa ajili ya kutaka mali ya dunia, hapana. Lakini leo ni wangapi ambao wako tayari kuua kwa ajili ya dunia, kufa ye mwenyewe pia kwa ajili ya dunia? Mwenyewe anaaga watu, sasa mimi nenda, lakini kuja kwangu si dharura, lakini lolote litalotokea muonene fulani, nyinyi itakuwa dhiki zenu zingusha, enda kufa, lakini kwa dini huwezi. Kwa hivyo waliona raha ya dunia ni wale waliojitayarisha kwa wakati wa kuondoka katika hii dunia, nao ni kufa. Waliopata raha ya hii dunia ni wale waliojitayarisha kwa kuingia kaburini. Ndio hata zamani watu kwa kujitayarisha na kaburi na kufa, ilikuwa hakuna ambaye hana sanda yake. Sanda yako wakujua hii haina budi tena, ushukuru kama utapata sanda. Kuna wengine humalizika huko akazikwa huko huko, tukapigwa shimo ukatiwa ndani, hata sanda hakupata. Wewe iweke sanda yako kwa kutaraji siku yote mimi nitakufa, sanda yangu hii iko mushkil? Hakuna mushkil kwa utakufa. Mpaka mzee mmoja alikuwa hakuweka sanda tu, marehemu akiitwa marehemu Abdallah Kadara, aliweka sanda akaeka na ubao. Basi alikuwa kila siku usiku akishaswali swala zake, kitaka kwenda kulala, kwanza huenda katika ule ubao akalala pale. Basi alikuwa ni mtu wa kichekesho. Siku moja alipolala ubao kawenda hivi ukaenda hivi, akainuka amba, bana wanisumbua mimi nakulalia kidogo tu hapo, nkwenda hivi na hivi, wewe utanilalia milele, mimi kishakula nani? Hebu tulia, kulalie vizuri sawa sawa, nkumbuke kama wewe utakaa juu yangu kesho. Watu wa hiyo ndio thamani ya wewe kuja katika hii dunia, ni huko kufa bwana, ni huko kutiwa kaburini. Wakaja masuala kuulizwa, malaika wakija kuuliza, haina habari umehifadhi kitu gani wala nini, amali yako tu ndio itakaojibu hapo. Kwa hivyo kukitajwa mauti lazima iwe wasikiza kwa makini na wawa na furaha kwa kuona unkumbushwa kitu chako, si cha kuazimwa bwana, chako. Mauti ni yako, kullu nafsin dha'iqatul maut, ushaambiwa wewe hivyo ulivyo wewe, unkaa ni maiti mtarajiwa. Tena shukuru ukiwa utakufa uonekane. Kuna watu wankwenda tu wampotea tu, hata kujulikana wankufa wapi nkusha wapi. Watu wakangojea mpaka wakakata tamaa, akajua ashakufa huyu, na ikawa ndio ashakufa. Hata kaburi pia halikuonekana kaburi lake. Sisi tunataka kila tukiwa tumpata mawaidha ya vitu tusivitenge na hii dunia yetu.
Sio ikitoja mauti iwe iko tofauti na dunia yako. Mauti ndio uhai na uhai ndio mauti. Ndio Mwenyezi Mungu hata katika Qur'an anasema tabarakalladhi biyadihi almulku, alafu akafika mahali akasema alladhi khalaqa almauta wal haya, vikatoja vyote kwa pamoja, maana mtu na ndugu yake huyo, kufa na kuwa hai. Lakini kwanza ulikuwa huko ndio ushakufa, kisha ukawa hai, kisha ukafa, kisha unaambiwa utatolewa tena, na ufanye bidii kutengeza vitu vitakavyokusaidia. Usivie fikra yako wewe ni mwanayo tu. Yule mwanayo gani? Yule si mwanayo bwana. Mwanayo ni ule ule mtengeza akatengezeka akawa ni mtu wa Allah. Nabii Allah Nuh wakati ya ghariki jahazi, mwanawe amsikitikia, amwambia mwanangu, jahazi hiyo, irkab maana, panda ungie katika jahazi. Mtoto hataki, mpaka Mungu amwambia innahu laysa min ahlik, huyu si mwanayo katika dini, huyu mwanayo katika damu tu, kwa unamzaa sababu wewe, lakini huyu hata si hamo, huyu hakutengea, hakuwa. Wewe shukuru, ikiwa kuna mwana ambaye si wako akawa mwana kwa ajili yako, umefaulu. Huyu wako alikuwa lazima awe sawa sawa tu, huyu wako ulimzaa alikuwa sawa, awe mwana sawa sawa, naye pengine aweza asiwe sawa sawa. Yule ambaye si wako ukamtolea juhudi, Mungu akakufikia akawa ndiye mwana huyo, na ndiye ambaye kesho atakushufaia. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batilan warzuqna. Sallallahu alhamdulillah.